Uwanja mkubwa kama huu. Tuna uwanja wa Uhuru uko pale. Fanyeni mapitio. Wizara ambayo mnamiliki uwanja, shirika la mpira miguu, shirikisho la mpira miguu na bodi. Punguzeni michezo inayochezwa hapa ili kuupa heshima uwanja wetu. Si kwa Tanzania wakisikia leo mechi hii ya timu hii inachezwa National Stadium, kila mmoja apate hamu ya kuja. Sio kuangalia kwenye TV nyumbani, atakuja yeye mwenyewe, kwa sababu kuja peke yake utalii kwenye uwanja wetu. Kuja tu eneo hili na kuingia huko ndani ni utalii. Kile ulichokisema katibu mkuu kwamba mnataka kuimarisha uwanja huu wa kitalii, na Wizara ya Maliasili na Utalii imesema inakuja kudisplay vitu vyao, lakini tumepata mdau anakuja kuweka electronic boards kwa ajili ya matangazo. Tunazidi kuboresha uwanja huu na utamu wake sasa utakuwa mkubwa zaidi, kwa sababu hilo ndio litaweza kuvutia. Mimi nikitaja michezo ambayo hapa inavutia ni zile dabi mbili ya Kariakoo na Mzizima. Hizo ukizileta hapa kwa sababu ya namba ya wapenzi wanaokuja inatosha, watu wanakuja mpaka 60,000. Huwezi kuwapeleka Uhuru kwenye watu 20,000, utapata shida, wengine watakaa nje wataanza kutupiga mawe. Lakini ukiwaleta hapa ndio saizi yake. Kwa hizi dabi ya Kariakoo na ile ya Mzizima ikiletwa hapa ni saizi yake. Kwa minimize michezo ya kuja kucheza hapa, kwa maana ya kutunza ile pitch ambayo tunaitumia kwa majani ya kupanda na kumwagilia. Uwanja huu utazidi kuwa na heshima zaidi. Michezo mingine ule uwanja umekaa tu mzuri tu, lakini tuna wachamazi. Tutumie hivi viwanja viwili kuhakikisha kuwa uwanja wetu hapa tunaupunguzia mzigo mkubwa. Mheshimiwa Waziri, hapa uwanja wa Taifa, niwahi kufika hapa siku moja nikapelekwa kwenye gym. Ipo? Bado ipo? Bado ipo? Vifaa vipo? Havijaondoka? Inatumikaje? Haijaanza kutumika. Viliwekwa lini pale vile vifaa? Toka uwanja umekamilika. Miaka mingapi? Gym haitumiki. Vifaa vitakufa. Hapa tuna gym yenye vifaa vyote haitumiki. Toka uwanja umeisha. Mwaka gani uwanja umeisha? 2007. Hivyo tuna vifaa kweli huko vimeshapata kutu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, vifaa vimekuwa procured mwaka hivi vilivyopo sasa ni vifaa ambavyo vimekuwa procured mwaka wa fedha uliopita. Vifaa sasa vimetimia hapa.
Ndio vimetimia, lakini vilianza kuwepo.
Kulikuwa na vilivyopo baadhi.
Mnaanza kutumia lini? Gym itumike. Kufanya uwanja kuwa wa kitalii hivyo hivyo, unaleta klabu hapa, anasema anakwenda gym ya National Stadium, anapaki na basi lake, wachezaji wanashuka hapa, wanaenda gym. Iko National Stadium. Ni heshima kubwa. National Stadium si za wenzetu zina hiyo facility. Na timu zinazokwenda pale ni zile ambazo zinakuja hapa, klabu imelipa, inaingia hapo, inafanya mazoezi yake. Hata wageni hivyo hivyo. Tumekosa tu hoteli jirani, ingekuwa rahisi zaidi kuwakaribisha hapa. Tutumie facilities zilizoko hapa vizuri, na lazima tutafute wataalamu. Kwa haya ni mambo ambayo tunahitaji pia tuone. Katibu mkuu umesema huna meneja uwanja. Kwa kwanza sina uhakika mmeshapeleka training ya watu ambao wanaweza kuutunza uwanja huu, au tunawachukua tu kwa sababu ya uzoefu. Tulikuwa na Mwesiga. Nsajigwa, Mwesiga, majina si hayo hayo. Haya, si kama mmewahi kumpeleka training. Sasa Mayai, si kama mmempeleka training au kwa sababu aliucheza tu basi.
Mheshimiwa, Mayai ni
Wewe huko huko ni mkurugenzi wa michezo
kwa hiyo Nsajigwa yuko chini ya Mayai.
chini ya Mayai. Kwa hiyo wote mna, sasa wewe ndio bado huko hapa.
Kulikuwa na mabadiliko kidogo.
Mtaulizana ulizana hapa, hiyo system haipo. Nani anauangalia uwanja? Hayupo. Maki hapa fulani fulani fulani. Ni lazima tupeleke staff wetu mmoja awe trained kwa manager wa uwanja. This is National Stadium. Lazima iwe na mtu proper na taaluma. Haya mwingine haya tungeshashauriana na yeye.
Hapa kuna watu wako busy hapa, nani anawasimamia? Unapiga brush na nani ya katani ya mkonge, si ndio unachubua carpet? Nini maana yangu? Ni kwamba lazima tutafute afisa ambaye amepelekwa training wa namna ya kutunza uwanja ikiwemo na pitch, lakini na mambo mengine yote, na tupate mtu ambaye anaweza kusimama hasa. Na katibu mkuu umezungumzia kwamba sasa unataka kutafuta mamlaka, unadhani hiyo ndio itakuwa ndio msaada. Katibu mkuu, ukisubiri hiyo mamlaka kwa uwanja mmoja, hata ukileta pale bungeni sita sita kidogo kuipitisha. Kwa hiyo uwanja mmoja, mna viwanja vingapi? Si hiki kimoja.
Mheshimiwa,
Baki vingine ni vya TFF, sio vitaje, vingine vya halmashauri
na Dodoma inakuja.
ambayo bado hujajenga. Mtakuwa na viwanja viwili. Mamlaka inakupeleka mpaka kuunda na bodi. Mnaunda bodi kwa kiwanja kimoja, na bodi ambayo mnailipa ni expensive. Kuwa na mamlaka, anzisha directorate, kuwa na mkurugenzi, kitu ambacho kiko kwenye mandate yenu. Mkurugenzi atakuwa fully engaged katika kusimamia uwanja na atakuwa na staff wake. Huku kuna idara chungu nzima huku ndani, kumbe na wizara iko hapo hapo. Anzeni na kurugenzi. Mnaweza kuona utaratibu wa sheria au vinginevyo, lakini muwe na hicho chombo. Lakini mamlaka maana lazima uunde bodi. Unaunda bodi kwa ajili ya kiwanja kimoja cha Dar es Salaam tu. Kama mtakuwa mmejenga viwanja vyenu Mbeya, Arusha, Tanga, Kilimanjaro, Kagera, huko huko kusini huko, mna viwanja vitano sita. Ndio ukisema mamlaka tunajua kweli itafanya kazi. Mtaenda kuangalia Mtwara vikoje, mtaenda Mbeya kukoje, mtaenda Kigoma ikoje. Lakini viwanja vya sasa hivi vingi vinabebwa na halmashauri au TFF kajenga viwanja viwili, vingine vya vilabu, vingine vya halmashauri, vingine vya chama, wala si vyenu. Na ndio kwa sababu mpaka sasa hamjajenga kiwanja hata hiki. Mmeweka kwenye mipango Mlisema mtajenga viwanja vitano, katibu mkuu. Mpaka leo. Mimi nadhani uanze na kurugenzi. Seriously, kurugenzi wajibike na hapo. Kama umetengeneza idara, lakini utaunda chombo kinachosimamia hii. Huyu ambaye anasimamia hapa ni yule ambaye kweli amekuwa trained na anaweza kusaidia. Mkurugenzi wa michezo ndani ya wizara, yeye atawajibika hapa na michezo mingine. Lakini hii ni jambo la kitaifa zaidi kuliko vinginevyo. Mimi ushauri wangu kwenye hilo ni hiyo. TFF na bodi ya ligi, nyie ndio watumiaji wa uwanja huu. Nyie mna fans zenu, najua si nyingi, na nyingine zilikuwa za maelekezo. Hamna percentage mnaileta huko kwa ajili ya kumaintain huko ambako vilabu vyenu ndio vinacheza. Nyie mko kwenye administration tu
Na asilimia 15
wakicheza,
wakicheza inabaki.
lakini National Stadium hamna percentage ambayo inaenda National Stadium.
Yeah.
Baki nyinyi si ndio nyie mko chini ya wizara. Mheshimiwa Waziri, hawa watu wako hawa wanachangia vipi matengenezo? Sababu bodi ya ligi inatokana na shirikisho la mpira wa miguu. Shirikisho la mpira wa miguu liko chini ya baraza la michezo na mkurugenzi wa michezo yule pale. Hiyo ndio itifaki za uwepo wao hawa. Bila itifaki hii hawa wasingekuwepo. Uwanja wa nani? Wa wizara. Wao hawatumii. Mchango wao ni nini? Fedha mlionayo inaweza kuwa bado haijawekwa, haijatengwa fungu la huku, lakini kuanzia financial year yenu hiyo huko mnakopata hiyo source, waambie tuna package hii ya National Stadium. Sasa kama wenyewe mnajenga stadium kwa milioni 1, 2, 3, kwani ukileta milioni 100 hapa tuka maintain hivi vyumba hivi, tunaleta heshima hiyo. Leo tu tuna shida kubwa ya viwanja. Sina uhakika kama wizara Bado mmesimamia yale maeneo yote ya wazi kuwa na maeneo yanaweza kutumika pia kutumika kwa michezo, iwe yako chini ya halmashauri, lakini sisi tunaweza tukashauri kwa kuwaelekeza. Maeneo ya wazi, halmashauri wanajenga majengo, yanajazwa nyumba tu. Hakuna mahali kwenye miji panahitaji watu wakae wa relax. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Temeke tunategemea uwanja huu na ule, lakini viwanja hivi ni vya taifa. Kiwanja gani kingine Temeke? Hamna. Shule zote zimebanwa. Shule ya msingi Temeke haina hata nafasi ya kukimbia kimbia. Mna eneo la wazi la TBA liko Temeke, nyewe mnafikiria kujenga majengo. Kwa nini msijenge uwanja mwingine? Nilikuwa nasema tu hiyo, mkurugenzi, nakumbuka tulikuwa na TBA pale, tumebishana nao. Kwa ni muhimu sana haya. Sasa nani anasimamia? Sisi wizara, kwa kuzungumza na wizara ya TAMISEMI. Lazima tuwe na viwanja. Leo tunakabiliwa na upungufu wa viwanja vya mazoezi. Hata jiji la Dar es Salaam ambako pia wacheza michezo ni wengi zaidi. Tuna JK Park. Sio inatumikaje leo? JK Park nadhani carpet yenyewe ishakufa na linachezwa wakati wa Ramadhani tu. Yaani kesho kutwa tukishaanza mfungo basi ndio mechi zinaanza pale, zinachezwa saa 4 usiku zile. Lakini eneo lile la kuchezea limeharibika kabisa. Hivyo ana maintain nani? Nani anawajibika hapo? Je, tumezungumza naye? Sisi ndio na Wizara ya Michezo. Michezo itachezwa pale ikiwemo na mpira wa miguu. Tumezungumza na
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila ilali tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.